Lakini tungeomba Mheshimiwa, kaa na viongozi wenzako, tunataka kuongea na sauti moja. Na regelea tena Madzayo, Tungule, tunataka kuongea na sauti moja hapa Pwani. Yule ambaye ni mpwani, haijalishi ni kabila gani, lakini tuongee na sauti moja. Bila sauti moja kama haiwezi, angalie vya kufanya. Na wale ndugu zetu ambao wako hapa wanakuja kupiga nduru hapa, halafu wakati wa kura wanaenda kule, wanaacha tu madhara hapa. Hatutaki kuwaona hapa, labda wabadilishe.
Lakini sasa kama mnavyojua pia hapa Magarini kuna uchaguzi unakuja huu wa tarehe 27, hii by election. Na sisi kama chama cha PAA tumekaa na tukapinga, tukapanga, tukaangalia vile mambo inaenda. Saizi tuko katika hii mambo ya broad based. Wakati ambao tunafanya kazi pamoja watu wa chama cha PAA, chama cha ODM, chama cha UDA, zote tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo tukasema haina haja tupigane saa hizi, kwa sababu fundakala tunapiganira kavi, lakini sina kurombe kuna taritari ambayo yende muhimu zaidi. Kwa hivyo tukasema kwamba wacha tukae kama viongozi tuweze kujadiliana, na tukaona kwamba kwa sababu ule muda umebaki ni kidogo sana, hata tukaingiza mtu mgeni kule hakuna kitu cha maana atafanya, maana bado mwaka mmoja na nusu tufike ule uchaguzi wa kule mbele. Kwa hivyo tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba yule ambaye alikuwa ndani ya kiti wacha tumpatie nafasi aweze kumaliza in the spirit of the broad-based government. Kwa hivyo tukasema kwamba yule ambaye alikuwa mamlakani afanye nini? Aweze kuendelea amalize. Sisi tujipange kama chama 2027, sisi tutasimamisha wabunge, tutasimamisha madiwani, tutasimamisha viti vyote isipokuwa cha rais peke yake, kwa sababu tumekubaliana kwamba chama cha PAA ifikapo 2027 pia tutamuunga mkono Mheshimiwa William Ruto aweze kurudi kipindi cha pili. Lakini hiyo tutaifanya wakati huo ukifika. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wakazi wa Magarini, kama chama cha PAA tumeamua na tutamuunga mkono Mheshimiwa Harry Kombe aweze kumaliza ile muda ambao umebaki. Lakini tunajipanga kama chama, tutakuja tufanye grassroots mobilization hapa, tutakuja tuandikishe watu, tutakuja tufanye mikutano na nyinyi wananchi, tukijipanga na siasa ya 2027, kwa sababu chama cha PAA ni lazima kisikike. Mimi nataka niwashukuru sana nyinyi wakazi wa Mwangatini hapa, na waombea kila laheri, muweze kufanya kampeni ya amani, muweze kuchagua viongozi wazuri. Lakini mimi najua kwa sababu kulingana vile nimeona hapa, mimi naona kuwa Mheshimiwa Harry Kombe atarudi tena kumaliza ule muda ambao amebaki. Halafu mjipange vizuri pale mbele. Kama mtakuwa mnaona aendelee ni sawa, kama itakuwa aendelee, lakini mimi nitakuja na candidate wangu wa chama cha PAA wakati huo, na mimi nataka nikija naye mwangalie vizuri sana.
Na mwelekeo kuonyesha ni kwamba sisi ni lazima tuwe kitu kimoja, na kiwa tutaenda kura zetu ziwe mahali pamoja. Hivi sasa katika Kenya nzima tumekuwa ndani ya broad based. Hata hiyo ODM iko ndani ya broad based, PAA iko ndani ya broad based, na pati zingine zingine zikiwa ndani ya broad based. Hiyo UDA iliyo na Ruto iko ndani ya broad based. Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba haha ni lazima kukale chitu chimwenga. Nyinyi mlifanya vizuri sana kwanza hichi chama. Mimi nikiwa hapa kama mwanachama wa ODM nasema ya kwamba sisi tuko ndani ya broad based na tunafanya kazi pamoja, tukishikana mikono. Huyu ndugu yangu akiwa kama spika wangu nampenda sana, na ndio tunashikana, tunatembea namna hii pamoja, tukieleza watu wetu faida ya kuwa kitu kimoja ndani ya kaunti yetu ya Kilifi.
Ndio maana sisi tunamwenzi mtu anaitwa Mheshimiwa William Ruto bila kuchagua kura yake ilitoka wapi. Alileta nchi yote pamoja, alileta kabila zote pamoja. Ndani ya serikali yake makabila yote yako ndani. Ndani ya serikali yake sehemu zote za Kenya ziko ndani yake.
Huu ni kiongozi ambaye analeta Kenya pamoja. Na ndio maana baada ya muda alimleta Baba Raila ndani ya serikali yake. Na hivi juzi mliona alizungumza na Mheshimiwa Gideon Moi, kinara wa chama cha KANU, si ndio? Manake anataka kuleta Kenya mzima pamoja. Hana ubaguzi, hana ukabila, hana mambo ya chama. Atakacho Mheshimiwa Ruto ni kuleta nchi pamoja. Huu bwana wa ukabila huyu yoingia hapa. Akija hapa muulizeni, wakati Aisha Jumwa anataka kuteuliwa kama waziri na ukamwambia haiwezekani kwa sababu Kilifi Magarini haikutoa kura. Tarehe 27 mwezi wa 11 unapiga kura za by election, sivyo? Si kuna uchaguzi hapa tarehe 27 mwezi wa 11, na Gachagua anataka kura hapa, asipate hata mwenga. Gachagua hata kuja kama Gachagua hapa, atakuja hapa na jina la mtoto wenyu. Rais alisema kwamba ule mkataba atautekeleza hivyo hivyo. Ni mtu si mtu? Ni mtu si mtu wa Ruto? Angalieni vile Mheshimiwa Ruto alifanya baada ya kumpatia kura chache hapa Pwani. Mwanzo alijumuisha wapwani katika serikali yake. Mimi niko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kutoka hapa hapa Pwani. Mheshimiwa Joho ni waziri ndani ya serikali hii, ni kijana wa hapa hapo Pwani. Mheshimiwa Mvurya ni waziri ndani ya serikali ya Ruto. Tuko na kijana wetu hapa kutoka hapa Ganze, Fikirini, ni katibu wa kudumu katika ndani ya serikali ya Ruto. Tuna msichana wetu ni balozi, aliteuliwa kama balozi, yuko nchi ya Cuba, anawakilisha Kenya, nchi ya Cuba kama balozi wa Kenya. Msichana wa hapa hapa nyumbani, Mwenda wa Karisa, aliyemchagua ni Mheshimiwa Ruto. Tuna nyadhifa kadha wa kadha ambazo Mheshimiwa Ruto aliwatunuku wakazi wa Pwani, kuwajumuisha wa Pwani ndani ya serikali yake. Takura. Je, mwaka 2027 tukimpatia kura nyingi atafanya makubwa, atafanya makubwa huyu bwana? Hii ni matunda ya urafiki mkubwa ambao niko nao na mashirika kadha wa kadha, na nilipokaa na ubalozi wa China wakasema kwamba kuna mradi gani ambao tunaweza kukusaidia ama kusaidia watu wa kutoka sehemu yako, na ndiposa nikawaambia kwamba tusaidieni na mradi wa kisima, na pale wa kupeleka kisima hiki ndio ilikuwa nilipiga bongo sana, manake sijui kisima hiki kilikuwa nikiende wapi. Ni sehemu nyingi ambazo zina shida ya maji, lakini nikakumbuka kijiji cha Mwangatini. Mimi nataka niombe ile kamati ambao tunaikabidhi usimamizi wa mradi huu, tafadhalini msimamie mradi huu vizuri, ili kijiji hiki na wana kijiji hawa wapate faida kubwa. Manake mradi huu ukisambaratika, wakati narudi pale ambapo nilienda nikabisha mpaka nikapata msaada huu, watanambia Spika, tulikusaidia ukapeleka kisima kwa watu wako, lakini watu wako wenyewe wakabwaga ule mradi. Kwa hivyo mtanikosesha nguvu ya kwenda bisha tena kupata miradi ambayo unaweza kuleta nyumbani. Lakini mradi huu baada ya mwaka, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10, wale wahisani wakiona mradi huu mliopokea na mnausimamia vizuri, bila shaka Nikienda kuwaomba watanipatia makubwa zaidi.
Kakala kingi kisima ta kingi kingi hao
Tunashukuru kwa hafla hii, ni muujiza, si jambo la kawaida, lakini Mungu alikuwa na sababu.
Vimanye tayari visho.
Sasa kupitia mradi huu wa hapa kwa ajili ya jambo hili, tumepitia changamoto mingi katika kijiji chetu, manake tumezingirwa na mito. Upande huu kuna mto wa Galana na nyuma kuna mto mwingine ambao unapitisha mpaka unashikanisha na huo mto wa Galana. Sasa wakati kama kuna mvua ama kuna maji kwa mto, viboko viko upande wa Galana na hata kwa huu mto mwingine. Sasa tulikuwa hatuna usalama wa kutosha. Sisi kama wamama mwanzo ndo tulikuwa tunapitia changamoto kubwa, kwa sababu mzee ni alale mpaka asubuhi, lakini mama inamgharimu atafute maji ili atayarishe watoto wake mambo na kwenda shule. Sasa ilikuwa inatugharimu mpaka tunabeba watoto wetu wasichana, wavulana. Upande huu wa huku hakuna mambo na mvulana wala msichana, kama ni upande wa maji nyote.
Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ule mradi wa maji ambao umeletwa mahali hapa, tunasema hongera sana kwa mheshimiwa. Wengi wengi walikuwa wanapoteza maisha kwa mto kwa ajili ya kutafuta maji. Maji yenyewe ni machafu sana, tunakunywa tu kwa ajili hatuwezi, hatuna lolote la kufanya, lakini tunashukuru Mungu. Hata dawa yenyewe huwa hayatiwi, sisi tunakunywa hivyo hivyo kwa ajili ya uhai, lakini tuseme ni Mungu tu anatusaidia.